Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maambukizi ya korona yazidi kuongezeka duniani. Mataifa mbalimbali yanakabiliana na changamoto ya kudhibiti kusambaa kwa virusi. Bara la Afrika nalo linajaribu kupambana na virusi vya korona huku idadi ya maambukizi ikizidi kuongezeka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. COVID-19 inaendelea kuambukiza watu wengi duniani. Hadi sasa kuna maambukizi zaidi ya 870,000 na vifo vya zaidi ya watu 43,000. Marekani imethibitisha maambukizi mengi zaidi duniani ya watu zaidi ya 190,000 huku ikiwa na vifo zaidi ya 4,000. Ubashiri wa ikulu ya Marekani unakadiria kuwa Wamarekani 100,000 hadi 240,000 watapoteza maisha katika wiki chache zijazo, licha ya asilimia 75 ya Wamarekani kutakiwa kusalia majumbani mwao. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Wamarekani katika hali inayoonekana kuwa amegeuza kwa kiasi kikubwa mtazamo wake wa awali kuhusu virusi vya korona.
I want every American to be prepared for the that lie ahead.
Nataka kila raia wa Marekani kujiandaa kwa siku ngumu zaidi huko mbele. Tunakwenda kupitia kipindi kigumu sana cha wiki mbili zijazo, na kisha natumai kama wataalamu wetu wanavyobashiri, nadhani wengi wetu mmebashiri baada ya kujisomea wenyewe kwa kina, tutaanza kuona mwanga kamili mwishoni mwa tanuri hili.
And hopefully, as the as I think a lot of us are predicting, I have to are, you're going to start seeing the light at the end of the tunnel, but this is going to be a very when you look and see at night.
Donald Trump huyo rais wa Marekani. Na katika taarifa za hivi karibuni kabisa za idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona na waliopoteza maisha katika mataifa mengine, tutizame Italia bado ina idadi kubwa ya vifo ikifuatiwa na Uhispania ambayo imepoteza watu 8,000 wakiwemo madaktari zaidi ya 60. Kaunti zote nchini Hispania bendera zimepepea nusu mlingoti kuwakumbuka wale wote waliokufa zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Lakini Italia imechukua hatua zaidi kwa kuwataka watu kusalia majumbani mwao. Maafisa wa afya nchini China wameripoti maambukizi ya kwanza kabisa ya virusi vya korona kutoka nje ya nchi. Vipimo vya mwanafunzi wa China ambaye alikuwa akisoma Uingereza vilionyesha kuwa ana virusi vya korona baada ya kurejea mjini Wuhan. Jumatano wiki hii zaidi ya watu 1,000 walikutwa na dalili za maambukizi. Ni mara ya kwanza China inatoa hadharani takwimu za aina hii. Raia wa Iran wameambiwa wakae majumbani mwao katika siku ya mwisho ya maadhimisho ya mwaka wa Kiajemi, mwaka mpya wa Kiajemi. Kwa kawaida watu husherehekea nje kwenye bustani za mapumziko na maeneo ya nje ya miji. Kuzuia hili, bustani zote za umma na za mapumziko zimefungwa. Polisi wamesambazwa kuzuia watu wasiingie kwenye maeneo hayo. Iran inaendelea kukabiliana na mlipuko mbaya wa maambukizi ya virusi vya korona duniani. Lakini je, wewe unafahamu nini unachotakiwa kufanya wakati unahisi una dalili za ugonjwa wa COVID-19? Mwandishi wetu Wazir Khamsin anatufahamisha katika maelezo yafuatayo.
Kama unaambiwa ujitenge au ukae mbali na watu, inamaanisha usitoke ndani ya nyumba. Hii inamaanisha usiende kazini, shuleni au sehemu yenye watu wengi. Hauruhusiwi hata kuwa na wageni. Ukiona dalili pengine ya homa au unakohoa, basi kwanza pata ushauri kwa njia ya simu. Usiende tu katika kituo cha afya au hospitalini. Ikiwa unaishi na watu wengine katika nyumba moja, basi hakikisha unaishi katika chumba chenye kuingiza hewa vizuri na muda wote mlango huo umefungwa. Pengine mnatumia bafu moja. Jitahidi wewe uwe wa mwisho kuingia bafuni baada ya kila mtu kumaliza haja zake. Usitumie taulo moja na vifaa vingine vya ndani ya bafu. Taka za nyumbani ziweke ndani ya mfuko zaidi ya mmoja. Iwapo una ugonjwa, taka zako zitatupwa mahali tofauti na zingine.
Iwapo unaishi mwenyewe, unaweza kuagiza bidhaa zako kwa njia ya mtandao au waombe marafiki zako wakusaidie, ila wakuwekee nje ya mlango. Kwa wastani, virusi vya coronavirus vinaweza kusababisha maradhi kwa watu 4 miongoni mwa 5. Unapojitenga, unaweza kuwalinda wazee na watu wenye maradhi mbalimbali.
Ni Waziri Hamsin huyo. Kumbuka kufuata maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika katika nchi uliopo. Na wahudumu wa afya kote duniani ndio wapo katika mstari wa mbele kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID-19, na huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka barani Afrika, wahudumu katika hospitali barani humo wanakabiliwa na changamoto kama vile uhaba wa vifaa. Nchini Kenya, mmoja wa waliokutwa na virusi hivyo ni afisa utabibu ambaye alikuwa anamhudumia mgonjwa. Ili kuelewa hali halisi, tuungane sasa na katibu mkuu wa chama cha maafisa utabibu nchini Kenya, ni George Gibore. George, karibu sana. Hali ikoje katika hospitali na vituo vya afya nchini Kenya?
Asante ndugu mtangazaji Salim. Tunataka kusema kwamba hali ambayo tuko nayo nchini mwetu Kenya ni hali ambayo ni ya utete sana. Kwa mfano sisi kama wahudumu wa afya, haswa haswa wale ambaye ndio wako katika nyanja ya mbele ama watangulizi katika kuweza kuona wagonjwa, tunasema kwamba kuna vitu ambavyo serikali haijavifanya kuweza kuwafundisha na kuhakikisha kwamba wale ambaye wako mstari wa mbele kuweza kutibu wagonjwa na pia kuona wagonjwa wote ambapo kwa sasa tuko na COVID-19 nchini Kenya hawajatrainiwa. La pili, hatujaweza kupewa vifaa maalum ambazo vinahitajika ili kwa ajili ya kujizuia na kuzuia wale ambaye ni wagonjwa wetu na pia kuzuia wale ambaye ni wenzetu tunaofanya na wao kazi na pia kuzuia familia zetu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba serikali iweze kuweka vipao mbele kwa ajili ya kulete zile vitu ambavyo tunaita PPE, Personal Protective Equipment, katika kila facility. Tumeinsist kwamba serikali lazima ilete hiyo. Jambo la pili tumeweza kusema serikali lazima iweke mikakati ya kuweza kuweka wale ambaye wanahudumu katika hivi vituo ambavyo vimeweza kuwa na wagonjwa, wale ambaye wako na virusi vya COVID-19 waweze kuweza kuishi mbali na familia zao. Serikali haijaweza kuwatenga mbali na familia zao kwa sababu tumeona kuna uwezekano mkubwa wa wafanyakazi wa afya kupata huu ugonjwa.
Naam. Naam, umetoa changamoto nyingi kwa ajili ya serikali ambazo wanatakiwa kutekeleza, lakini sasa hivi mnavyofanya kazi mnajilinda vipi?
Kwa sasa tunasema, ndio maana nimesema tuko na hali tete sana, ni hali ambayo si kamilifu, kwa sababu pia wale ambao ni wafanyakazi ambao ndio askari wetu tunaowatanguliza wanajihisi kwamba hawajapewa mafundisho ya kutosha na hawajapewa vifaa vya kutosha. Kwa hivyo hawajisikii kikamilifu kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hili gonjwa la janga ambalo limeweza kuenea katika duniani kote. Kwa hivyo tunahimiza kwamba kwa sasa tuko na hali ambayo sio ile, lakini ni kwamba ukweli kila mtu amejitolea, wanafanya kile wawezalo kwa ajili ya kuweza kusaidia wagonjwa na pia watu wote ambaye ni wananchi wa Kenya kwa ajili ya kuzuia usambazaji wa ugonjwa hii.
Naam, unasema watu wamejitolea. Ungependa labda uwaambie nini wananchi ili waweze kuwasaidia nyinyi ambao mnafanya kazi katika mazingira magumu?
Ninataka kusema kwamba kwa sasa tuko kwenye vita, na vita hivi tunapigana na janga la ugonjwa wa corona ambayo ni ugonjwa mpya. Kila mmoja anajaribu kujifundisha kazini, lakini kuna vile vitu tunaweza kufanya ambavyo ni vya haraka kuweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wako na ule kufundishwa ya kutosha, na pia cha pili waweze kuwa na vifaa vya kufanya vya kutumia ili kuweza kujizuia wao wenyewe na pia kuzuia wagonjwa, kwa sababu wao wakiwa wagonjwa watasambaza ugonjwa kwa wale wagonjwa ambao wanakuja kutafuta huduma yetu, na pia wataweza kuweza kusambaza kwenda kwa familia yao. Kwa sasa tunaomba Wakenya waweze kujua kwamba kila mmoja wetu tuko na majukumu ya kujichukulia, na sasa tunahimiza serikali waweze kulete hata hizi face mask ambazo tunaweza kujifunga nazo, waweze kuzileta katika hospitali. Kila mgonjwa anaweza kutumia hiyo anapokuwa ameingia. Iwapo kwamba sisi tunatumia na wagonjwa wapo hawatumii, kuna riski bado.
Naam.
Sasa serikali inasema kwamba WHO imesema kila mtu anahimizwa kutumia mask.
Naam. Nashukuru sana George Gibore, huyo ni katibu mkuu wa chama cha maafisa wa utabibu nchini Kenya akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata habari mbalimbali za dunia na pia katika eneo ulilopo hususan Afrika Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na haya ni matangazo ambayo yanaangazia zaidi sakata la corona. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, katika matangazo haya yanayoangazia zaidi mlipuko wa virusi vya corona. Idadi ya maambukizi nchini Kenya imeongezeka kwa watu 22 na sasa kufikia jumla ya watu 81. Wizara ya Afya nchini humo inasema maambukizi hayo yalipatikana katika vipimo 300 vilivyofanywa katika muda wa saa 24 zilizopita. Mapema leo wagonjwa wawili waliopona virusi vya COVID-19 nchini humo wamezungumza na rais na kuelezea hali waliokuwa nayo.
I went into quarantine for the past 23 days. I have been in quarantine and I've been receiving proper treatment, and I would like to be very thankful to Kenyatta National Hospital and the nurses.
Nimekuwa nikipokea matibabu kwa siku 23 sasa, na ningetaka hasa kushukuru hospitali ya Kenyatta na wauguzi wake.
It was not an easy thing to do, I know, because the nurses were also, I think they were also, under some pressure because it's the first patient, they have not seen this before, but they were really nice, they were very supportive.
Najua haikuwa rahisi, mimi nilikuwa mgonjwa wa kwanza waliokuwa wanatibu, lakini walinipa huduma nzuri.
So many people up country especially.
Watu wengi hasa vijijini hawaamini ugonjwa huu kweli upo, lakini nataka kuambia upo hapa, na la muhimu ni watu wachukue hatua za kujikinga kama tunavyoshauriwa.
Na huku hayo yakijiri, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameomba radhi kwa polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kutekeleza marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Watu wawili wameripotiwa kuuawa na polisi, akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 13 aliyepigwa risasi. Nchini Uganda, waimbaji 9 wa kundi la wanakwaya watoto wanaendelea kupata nafuu baada ya kukutwa na virusi vya korona. Watoto hao 6 na watu wazima watatu kwa sasa wako chini ya karantini, wanadhaniwa kuambukizwa wakiwa hapa Uingereza. Awali wanakwaya wengine watano wa kundi hilo hilo walikutwa na virusi vya korona. Makundi manne ya kwaya hiyo yameshindwa kurejea na yamekwama katika mataifa ya Marekani, Brazil, New Zealand na Malaysia. Hii ni kabla ya Uganda kufunga mipaka yake. Katika hatua nyingine, kumekuwa na shutuma dhidi ya uamuzi wa serikali ya Uganda kusisitiza kuwa wanawake wajawazito na wagonjwa kulazimika kuomba ruhusa ya kusafiri kwenda hospitali. Ili kupata habari zaidi kuhusu hali ilivyo barani Afrika, tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa mjini Dar es Salaam. Sami, kama kawaida, tuanzie hapo Tanzania, hali ikoje mpaka hivi sasa?
Pwani. Leo hii Wizara ya Afya imetangaza kuwa na mgonjwa mwingine tena mmoja. Kwa hivyo maana yake sasa Tanzania kuna wagonjwa 20, lakini hawa utakumbuka ni pamoja na yule ambaye amefariki jana kama tulivyojulishwa, lakini pia wengine wawili ambao wamepata nafuu. Utakumbuka yule wa kwanza tulijulishwa kwamba amepona, na mwingine leo hii wizara imetueleza kwamba amepona pia. Kwa hiyo waliopona wamefika watu wawili, lakini waziri mkuu amezungumza leo hii bungeni, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia swala la corona na akasema kwamba mtu yeyote ambaye atapimwa na kukuta kwamba ana maambukizi, haijalishi cheo chake au nafasi yake, basi lazima apelekwe katika eneo maalumu, eneo ambalo mtu mwingine yoyote yule angepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na atakaa hapo mpaka wakati ambapo hali yake itakapokuwa nzuri. Kwa hivyo kwa ujumla, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa nchini Tanzania kwa sasa.
Na tukitoka Afrika Mashariki, umekuwa ukifuatilia Afrika Kusini, wametangaza kuwa wanatarajia kuanza kufanya vipimo vya watu